Ya kuuza bidhaa zao kwenye mataifa 27 yaliyo kwenye mwavuli wa Jumuiya ya Ulaya bila kutozwa ushuru, ada au malipo ya ziada. Hii ni baada ya Kenya na Ulaya kutia saini mkataba wa makubaliano leo jijini Nairobi. Rais William Ruto amesema mkataba huo utawezesha bidhaa za taifa la Kenya kutambulika na kuingia kwenye masoko ya mataifa ya Ulaya. Haya yanajiri huku serikali ikinuia kuongeza nafasi za ajira kwa Wakenya kwenye mataifa hayo. Mkataba huo ni kilele cha miaka 8 ya vuta ni kuvute. Aidha, mkataba huo utatoa nafasi ya uwekezaji wa shilingi bilioni 3.5 kwenye kawi isiyodhuru mazingira, huku taifa la Kenya likinuia kutumia mbinu zisizoharibu mazingira katika uzalishaji wa bidhaa zake.
EU Economic Partnership Agreement. This highly positive, historic, and transformative development is the culmination of highly committed engagements anchored by long-standing cordial ties between Kenya and the 27 countries which form the EU, both jointly and severally.
Opportunities of increased market access and diversification of Kenya's exports to the European Union, particularly horticultural products. I also note that this trade deal includes substantial development and cooperation elements with a focus on sustainable provisions. These include climate action, environmental protection, and labor rights, amongst others.
Today's agreement heralds a new era where Kenyan goods gain immediate and permanent duty and quota-free access to the European market. Over time, European goods will also gain preferential access to the Kenyan market.